Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo, karibu Swahili Series. Kuna swali la mahojiano hapa, insha ya mahojiano. Insha ya mahojiano ni aina ya insha ya kiuamilifu, it's a functional. Kwa mfano, unaulizwa swali, umeteuliwa kuwa katibu wa kamati itakayochunguza chanzo cha migomo shuleni. Andika mahojiano yako na viongozi wawili wa wanafunzi wa shule ya Mpenda Shida. Mahojiano ni neno linalotokana na hoji, to ask. Cha kuzingatia ni kwamba pana hali ambapo mtu na watu huulizwa maswali ili kutoa habari kuhusu jambo fulani, unaona. Na la kimsingi ni kwamba uzingatie wazo kuu na umantiki. Kanuni zinazofuatwa mwanzo ni kwamba pawe na kichwa ambapo utasema mahojiano baina ya dash dash dash, nani na nani. Kwa mfano hapa ilikuwa andika mahojiano yako na viongozi wawili wa wanafunzi. Utaandika hivyo. Hivyo utaandika ilikuwa katibu wa kamati inayochunguza. So utaandika mahojiano baina ya kamati na viongozi wawili wa shuleni wa wanafunzi wa shule ya Mpenda Shida. Naam. Alafu utaingia sasa kwenye mwili. Kwenye mwili utahakikisha kwamba umeanza ukitupa maelezo ambayo yatabanwa ili kutupa utangulizi. Alafu utaenda ukiwataja, unaandika tu kama tamthilia. Katika upande wa kushoto pawe na majina ya yule ambaye anaanza kuongea, na kisha upande wa kulia inakuwa ni maneno yake kwa kifupi tu. Naam. Jambo lingine ni kwamba uweze kupanga hoja zako kana kwamba ni mchezo wa kuigiza, na uwashirikishe wahusika kwa zamu kikamilifu. Utoe maelezo mafupi kuhusu mandhari. Ikiwa mtu anashukuru, ameonyesha mkono, labda walisalimiana, wamefanya vipi, utayaonyesha hayo yote. Maswali yawe ni ya uchochezi na yanayoambatana na kiini chenyewe. Hiyo ni kusema kwamba maswali yawe ambayo yanatia ile ari ya kutaka kujibu ili kupata ujumbe mwingi iwezekanavyo. Alafu maswali yawe na mtiririko wa mawazo. Kwa mfano unaweza waambia mnaitwa nani, wajitambue, walichaguliwa vipi, waeleze ni yapi wanayoyajua kuhusu labda shule yao, migomo wamewahi kuisikia, wanadhani imechangiwa na nini, waeleze ni akina nani wanafanya hivyo, visababishi ni vipi, wanaona wanaweza tatua vipi. Unaona, hayo ndio mahojiano unachochea. Na maswali, mhojiwa apewe wasaa wa kueleza mawazo yake hadi mwisho, na pia yeye anaweza kuuliza swali ili kutaka ufafanuzi wa swali. Labda hajaelewa, anaweza sema samahani, sijaelewa, nieleze zaidi. Pia kuna hali ya kupokezana ambayo ni sifa ya mahojiano, na kisha kuna matumizi ya lugha ya staha na heshima. Kumbuka kwanza, kuwepo kwa mahojiano husaidia kuwepo kwa maswali husaidia kuelekeza mahojiano kama vile nyadhifa, na kuwepo kwa wahusika kutaonyesha hata urasmi wa lugha ambayo itatumika. Utatoa maelezo kwa mfano ambayo yataandikwa kwa mabano kuonyesha ikiwa wamefikia, wameagana nini, wameweza kupata ujumbe, wametosheka, imekuwa vipi. Utaangalia kielelezo cha kuandika mahojiano kisha utakuwa shwari.